Habari za mchana, mtazamaji wa TBC1, na nikualike katika Dira ya Mchana. Jina langu ni Ana Mwasioke. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashantu Kijaji amewataka wakazi wa wilaya Kondoa kubadilika na kuanza kushirikiana na serikali katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili wilaya hiyo ili kwenda na kasi ya serikali juu ya kauli mbiu ya kuchapa kazi kwa lengo la kujiletea mabadiliko ya haraka. Naibu Waziri Dr. Kijaji ametoa rai hiyo wilayani Kondoa wakati akishiriki katika zoezi la kufanya usafi katika hospitali ya wilaya hiyo ili kutimiza agizo la Rais Dr. John Magufuli. Mwandishi wetu Shaban Kwaka ameandaa taarifa zaidi kutoka Kondoa.
Zoezi la kufanya usafi ili kukabiliana na magonjwa ya milipuko linaendelea kufanyika kila mwisho wa wiki katika wilaya za mkoa wa Dodoma. Wilayani Kondoa, watumishi wa halmashauri, viongozi na wananchi wamejitokeza kufanya usafi katika hospitali ya wilaya pamoja na kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali hiyo. Kupitia zoezi hilo la kufanya usafi, Naibu Waziri Fedha na Mipango Dr. Kijaji akawaasa wananchi kushiriki katika kukabiliana na changamoto ili kuleta mabadiliko ya haraka.
Shughuli zetu za kiuchumi, za kijamii, tushirikiane kwa pamoja, tuone kwa pamoja wapi tunaifikisha Kondoa. Tunahitaji Kondoa mpya katika kila nyanja, kiuchumi, kijamii, katika sekta zote, kielimu. Pale ambako hakukuwa na shule, tushirikiane kwa pamoja tufikishe shule. Pale ambapo kulikuwa na shule hakuna madawati, kwa pamoja tukiwaita sisi viongozi wenu kama mlivyotuamini, basi tutoke kwa pamoja tufikishe madawati. Wanahitaji maji, wanahitaji nini? Naamini tuunganishe nguvu. Tunaamini umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Mimi nafikiri moyo huu.
Mbunge wa Kondoa mjini akaeleza ukomo wa zoezi hilo la kufanya usafi katika wilaya hiyo.
Si tu kwa jambo la hospitali, siku nyingine tutakuja tutafikiria tutakwenda labda sokoni, tutakuja tena tutasema twende magereza na maeneo mbalimbali tuweze kushiriki pamoja shughuli hizi za kijamii. Kuadhimisha namna hii inadumisha ule ukaribu, na hivi hivi ndio tutakwenda tutachapa kazi pamoja.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia ubora wa huduma wanaoipata katika hospitali ya wilaya, huku wengine wakishauri zoezi la usafi liguse katika nyanja zote.
Kweli huduma tunazozipata zinaridhisha, hakuna tatizo lolote tangu tumekuja. Nashukuru, maendeleo ni mazuri na huduma tunapewa vizuri, hakuna shida yoyote.
Wapate kuwasaidia wagonjwa, watoto yatima, wa magereza, ili tuwe pamoja katika hali kama hii.
Mimi ni Shabani kwa TBC, Kondoa, Dodoma.